Inanena mema kwa ajili yetu. Ikikuona inanena mema, ikikuangalia inanena mema. Na ndio maana gerezani kule watu wamehukumiwa na sheria, damu ya Yesu ikienda inawatangazia mema mpaka wanasema tunaokoka. Na ndio maana ukienda gerezani wanaohesabiwa dhambi unakuta wametakaswa, wanaendelea kutumikia kifungo cha sheria, lakini damu ya Yesu inasema nikija hata huko gerezani hapa lazima mtaenda katika jina la Yesu aliye hai. Lakini Palale akaleta matatizo. Mimi hapa ukitafuta makosa utayapata, na hakuna mwanadamu ukimtafutia makosa hata hayata hata. Haleluya, Bwana asifiwe. Damu ya Yesu ndio inayonena mema kwa ajili yangu, na kama nikitenda, nikimtumikia Mungu, nikitoa sadaka, haina maana niwe mtakatifu. Nikitoa fungu la kumi, haina maana niwe mtakatifu. Nimeacha uzinzi, haina maana ndio vinanipa utakatifu. Sijui nimeacha kupiga ngumi, haina maana ndio vinanipa utakatifu. Nimeacha kupiga ngumi kwa sababu mimi ni mtakatifu. Nimeacha kuzini kwa sababu mimi ni mtakatifu.
Amen.
Nimeacha ulevi kwa sababu mimi, Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Yaani ule ni maamuzi, ameileta sheria imeshindwa, ameleta dhamiri imeshindwa. Haleluya! Akatabiri kwa Walawi, ameleta sheria mbalimbali zimeshindwa. Mungu akasema ninampa utakatifu bila kigezo chochote, na ili nimpe utakatifu bila kigezo chochote lazima litendeke tendo moja tu. Mimi Mungu mwenyewe nitaondoka huku mbinguni, nitakwenda kwa binti bikira, nitakaa kwake, itakuwa ujauzito, na baada ya hapo nitatoka, nitakuwa Mungu niliyetoka mbinguni. Tofauti yake nitakuwa nimevaa mwili, ili mimi niende nikatende tendo moja msalabani, wanipeleke wenyewe kwenye mti, wanitese, wanipige, waniue msalabani. Hilo tendo ndio litakuwa haki yao katika jina la Yesu. Haki yetu sisi haitokani na matendo ya sheria. Haki yetu sisi inatokana na kazi ya Yesu msalabani. Haleluya! Na ndio maana tukitenda, tunatenda kwa sababu ni watakatifu. Utakatifu anapewa mtu toka siku ile anapookoka. Tunakwenda pamoja. Anapewa bure hata hajatenda kitu chochote. Na sasa katika mduara huu tunaona mti kwenye hali ya kuomboleza mno, yaani hali ya kanisa ambayo haikuwahi kuelezwa, hali mbaya, watu wanalia, oh, hali ya kanisa sio nzuri, viongozi wameanguka kwa sababu wanatafuta haki ipatikane kwa matendo yao. Yamekwenda matawi matupu, shina limeharibika na kuoza, umefanyika kiota cha madumadu kwenye shina, dudu wa uharibifu amefanya kiota. Kwa maneno mengine, karama na matunda, karama za Roho Mtakatifu na matunda ya Roho Mtakatifu yamekwenda kutengwa na utakatifu, hayapo. Watu hawana tunda lile la Roho lenye sifa zote tisa. Upendo, wana upendo lakini usiokuwa na furaha, wana upendo lakini usiokuwa na amani, wana upendo lakini usiokuwa na uvumilivu. Yametengwa na utakatifu, kumekwenda kuhesabiwa haki kwa imani, nako kuhesabiwa haki kwa imani nako kumeenda, kumebaki kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, kazi ya malumalu. Malaika wanaweza kabisa kutazama chini kutoka mbinguni na wakalia. Malaika wanatazama chini, wanalia kwa hali ya kanisa sasa. Kanisa bora, mti mkamilifu ambao uliwahi kusimama, umevalishwa nguvu na utukufu ya Roho Mtakatifu. Sasa halikuwa ni kitu kilichobakia ila jina. Jina la kanisa lipo, hata kama lenyewe uhalisia ni kama halipo, si hata mabaki ya fahari yake iliyopita ilipokuwa likiingia. Fahari yake yote imepotea kwenye kipindi cha giza, kipindi cha giza, kipindi cha siasa kuingia kanisani, kipindi cha viongozi wa serikali Kuwa viongozi wa kanisa na ushirikiano mmoja na kanisa. Baada ya mfalme Konstantino kuokoka, mfalme wa Kirumi akatengeneza urafiki na kanisa na viongozi wengi wakaokoka, na ndipo mambo ya giza, ubatizo wa kweli ulipopotea na ukaingia ubatizo mwa maji machache, kwa sababu huwezi ukambatiza mheshimiwa mkuu wa wilaya kwenda kumloweka kwenye maji, unamwondolea heshima. Basi dini au kanisa likasema ngoja tutafute tu namna ya viwakilishi, na hapo ndipo giza linapoingia, ubatizo wa kweli kupotea na vitoto vidogo ambavyo havijaamini kufika mahali kuanza kubatizwa. Sheria ya Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka, sio abatizwaye na kuamini. Kama lingekuwepo la abatizwaye na kuamini, tungesema basi katoto kanaweza kakabatizwa baadaye, lakini hakuna kitu kama hicho. Yesu mwenyewe aliyevaa mwili akaja duniani akabatizwa akiwa na miaka 30. Ile ni ishara ya kwamba ni mtu mzima anayejitambua. Giza likaingia, Biblia ikaongezeka vitabu kutoka 62 vikaongezeka vitabu vikawa 70. Vitabu vilivyokataliwa na kanoni navyo vikaingia, kanisa likabaki lina wayawaya, vitabu vinavyoruhusu pombe, na ndiyo jambo la kwanza la kwenye kanisa kuanza kuingia pombe na watu wakanywa pombe. Kuna vitabu vinaruhusu pombe, lakini kanoni alikataza. Kanisa likaingia kwenye giza lisiloelezeka. Mungu anataka afanye marejesho. Mungu anataka afanye marejesho tena. Leo watu wamebaki wanajisifia vitu vya nje makanisani mwao. Tuna jengo kubwa, na mchungaji akitembea kwa watu wanasema mchungaji alijenga jengo kubwa, na mwenyewe akiingia pale anabadilisha maneno. Watu wameuza, wameisha, mchungaji anajivunia jengo. Nina waumini wengi, mchungaji mwenye waumini wengi. Wakati mwingine atakiingia hapa na sisi tutakuwa tusimame wote. Anaingia mchungaji mwenyewe, ni kwaya yake ni kubwa, inatisha. Wachungaji, watu makanisani wanajivunia makwaya, wanajivunia hii ni kubwa, ni wa zamani sana, imeanza muda mrefu, lakini uozo, watu wanalipwa, wanajivunia mataratibu na maprotokoli walionayo. Sio muda huu, ni muda wa kulala chini, ni muda wa kugaragara chini. Sio muda, hakuna heshima hapa, hakuna heshima. Hakuna heshima hapa. Kama utataka heshima, umetiwa upofu. Watu wako makanisani wanaimba kwaya na jioni wanakwenda magesti. Watu wako makanisani lakini hao hao wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, na maganga ya kienyeji yanasema wachungaji tushirikiane, tunawatibu hata watu wenu. Hakuna heshima hapa. Wanaimba kwaya, wengine wajawazito. Unakuta mwanakwaya sasa ndio wakati ule ananunua sana majaketi, mnasema amebarikiwa. Lazima ujiulize, mwisho wa siku karibu mimba inakuwa, unakuta ameenda sehemu fulani. Vipi, umeenda wapi? Sasa niko huko. Na wengine wanatoa mimba, anasafiri anakwenda mbali, anatoa mimba, anasema nimeitwa sijui na bibi sijui wapi, kumbe amefanya ukorofi, ana kimimba, anakwenda kukitoa. Kuna heshima hapo? Mimi katika nyakati zinaishi kwa hofu, naishi kwa hofu. Yaani hata kanisa langu lenyewe tu silielewi lina grade gani, sielewi. Na ndio maana ukinikuta kanisani kwangu mkali vile vile, na wakati mwingine nashindwa kuamini watu vizuri, maana hali sio nzuri. Maana ninavyoona mimi sioni kama wao wanaona hivyo. Mimi namuona Yesu yupo kwenye lango, anataka chomoke aje wachukue watakatifu wake. Wao hawaoni, na ndio maana napiga kelele, na hizi kelele nitapiga, nitazihubiri popote. Hali ya hewa sio nzuri, na kama hizi karama zingekuwepo, kanisa lingekuwa katika hali ya usalama.
Zao, halafu wale wale watoto waliofanyiwa vile wanakuja kanisani, halafu unategemea ya kwamba hivi huyu Roho Mtakatifu kwani tumemkosea wapi? Ni kwa sababu michanganyo imekuwa wengi, watu hawajaona nuru. Inatakiwa nuru 2025 katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nuru ifunguliwe, kanisa lipate kuona mwanga. Rabababa sheketarabaserebokota rikotoroboshaka. Iko nuru iko mbele yako. Sijajua unatafsiri vipi, sijui Mungu namuonaje, sijui Mungu namwangalia vipi kule mbele, sijui wewe mpendwa ulioko hapa unayetazamia kwenda mbinguni, unaona nini mbele yako? Ni wakati wa kuvunjika, ni wakati wa kuwa tayari, ni wakati wa kumwambia Mungu, ninaomba. Hebu ninaomba usimame hapo ulipo, twende na upako wa Bwana.